Toba kwa ajili ya kutendeana ukatili kwenye ndoa zetu. Tumefanyiana hiana, tumevunjiana heshima, tumeingiliana kwenye ndoa, mambo ya aibu sana. Tumebadili utukufu wa Mungu kuliko jinsi alivyotuumba. Hilo jambo lazima tumwambie Mungu, tunaomba utusamehe. Yaani kwenye hilo jambo kaa hapo, lia na Mungu, mwambie Baba nisamehe. Ndio chanzo cha mafarakano pia, ndio chanzo cha kuvunjika kwa ndoa nyingi, kwa sababu hatutumii tena matumizi sahihi Mungu aliyotuwekea, lakini tumevunjiana heshima, tumetendeana ukatili kwenye ndoa. Machungu tulionayo wanandoa sio ya kawaida. Tunatembea tu kwa sababu sasa ninafanyaje? Lakini laiti mioyo ingepasuliwa, tukawapanga wanandoa 10 hapa, labda mmoja tu ndio tungekuta ndani ya moyo wake kuna furaha na amani. Machungu kwenye ndoa, lakini tumebeba kama ni mizigo yetu, kama ni kawaida yetu, kama ndivyo inavyotakiwa tuwe. Lazima tumwambie Baba tusamehe. Amina, watu wa Mungu. Lakini kuna maneno wale wanaoandika, andika hata ukiwa nyumbani kwako utasoma Zaburi ya 34 mstari wa 17. Hiyo tutaanza nayo. Tumwambie Baba, tunakulilia, tunatamani kupona. Ndio maana ya semina, si ndio watu wa Mungu? Maana ya semina ni sisi tupone. Zaburi ile ya 34 mstari wa 17 inasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Walilia naye Bwana akawaponya na taabu zao zote. Mungu ameweka ndoa kama furaha ya watu wawili. Furaha inapokosekana huko ndani ni tabu. Furaha inapokosekana huko ndani, na muelewe furaha ninayoimaanisha sio furaha ya kucheka hapa. Wanandoa tumekuwa wasanii. Siku moja tulienda mahali tukakaribishwa na wanandoa. Tulipofika, baba anahangaika kweli, mtumishi unakunywa soda gani? Akigeuka hivi mama kaja, mtumishi au nikupe haka kajuisi haka hujawahi kukaonja. Kumbe ni wasanii watupu. Nikaangalia nikasema, Roho Mtakatifu ukarimu wa aina gani? Akaniambia hapa hamna kitu. Nikaambia nitakunywa maji ya kunywa, wakaweka pale. Tukaanza kuzungumza. Halafu nikataka ninyamaze. Roho Mtakatifu akasema hapa hutanyamaza, lazima useme. Niliposema nilijua tunakaa dakika 10. Ikatuchukulia masaa. Lakini asante Yesu, tuliondoka pale wametengeneza. Kwa hiyo wanandoa wengi ni wasanii. Amina, watu wa Mungu. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kwa sababu gani? Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Inawezekana umevunjika moyo kwenye ndoa yako. Inawezekana umekata tamaa, umemkatia tamaa huyo mwenza wako, umeshaona hafai, amenijeruhi, acha nikae tu kwa sababu ya watoto, acha nikae tu kutunza heshima yangu. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, wale tu watakaosema Baba, nataka kutoka mahali nilipokaa. Pondeka huo moyo. Tunapokwenda kulia mbele za Mungu, mwambie Baba, niko hapa, niko hapa, natamani kutoka. Amina. Lakini pia tutasoma kitabu kile cha Isaya tulisoma jana, Isaya mlango wa kwanza. Tutaanza na tutasoma mstari wa 16, tutaruka tutakwenda wa 18 na ule wa 20. Unasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Unajua kutenda mabaya sio shida. Kutenda mabaya sio shida, si ndio? Shida ni kutokuacha. Unaposikia neno linapoletwa namna hii, ina maana linakutaka wewe ubadilike. Watu wa Mungu, toba tunafanya, lakini shida iko kwenye kubadilika. Haleluya. Tunatubu sana, Tunaweza tukalia sana, lakini kubadilika ndo penye shida. Lazima tubadilike. Amen. Halafu anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Usijali, usiangalie kwamba labda nimemkosea Mungu sana. Maadamu anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mwambie Mungu, yeye anasikia. Halafu anasema bali aziungamaye na kuziacha ndio atakayepata rehema. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19, nadhani itakuwa ni sahihi. Hebu tufungue hapo pia, ingawaje haikuwepo kabisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, tufungue mstari ule wa 19, ni sahihi. Inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi. Hilo ni jambo lingine. Watu wengi tunafanya toba, ishu kubwa ni kurejea. Na Mungu ameweka wazi hapo kwenye neno lake, tubuni basi, kaweka mkato, mrejee. Manake nini? Badilika, achana na hayo mambo, maadamu umelia mbele za Mungu. Halafu anasema ili dhambi zenu zifutwe. Mimi hapa nilijifunza jambo. Kumbe kile kulia hapa na makamasi yakatoka, nimekosa, nimekosa, Mungu anaangalia, najua hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili anakutazama, umerejea, umebadilika, umeacha, ndipo anakuja kufuta dhambi zako. Hafuti mara moja, anakuangalia kwanza. Hello. Kwa hiyo ishu ni kuacha, si ndio watu wa Mungu? Lazima tuache. Turudi pale kwenye Isaya, tulikuwa hatujamaliza. Isaya mlango wa kwanza tulikuwa hatujamaliza. Inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ziko baraka wanandoa tumezikosa kwa sababu ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Ninatamani tu tumwambie Baba tusamee. Tulie tu mbele za Mungu kwamba Mungu tusamee, tumeumizana, tumejeruhiana, tumetendeana hiana. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Malaki mlango ule wa pili ukianza na mstari wa 10 mpaka wa 15, pale kuna mambo Mungu amemimina kweli. Usimtende mke wa ujana wako hiana. Tumetendeana hiana hata kwa kutoka nje ya ndoa. Tumetendeana hiana hata ile kumwacha mke wako na kukimbilia bafuni, hata ile kugeuka matumizi sahihi Mungu aliyoyaweka ukaacha. Tumetendeana hiana. Halo. Naomba tusimame. Maombi mengine nitaendelea kuyasema. Amen. Kwa sababu ya muda pia. Jiandae kwa ajili ya kuomba. Kama umekuja na mume wako, hebu kaeni mahali ambapo mnaona kweli. Tena ikiwezekana anzeni kutangaziana msamaha. Shikaneni mikono mliokuja mke na mume. Tazamaneni wala msiogope wala msijali. Mwambie mwenzako nisamee, na wewe tangaza msamaha kwa mwenzio. Halafu tuingie kuomba maombi haya. Karibu waimbaji. Shika na sadaka yako kabisa. Kama huna bahasha, ninaona kama kuna bahasha nyingi tu. Kamata sadaka.